Na viongozi 4,000 wanatarajiwa katika kikao hicho cha leo. Nataka nizungumze naye Martin Munene kwa hivi sasa, labda tugusie tu baadhi ya viongozi ambao ashawaona wameweza kufika eneo hilo na kiwao wenyewe, licha ya taarifa aliweza kukupa, kiwao wenyewe wanafikiria ni masuala gani ambayo wanatarajia kuweza kupata ufafanuzi katika siku ya leo. Martin Munene, kama unanipata, habari ya asubuhi ndugu yangu, nifahamishe Sagana hali ikoje na kufikia sasa ni viongozi wepi ambao wameweza kufika katika eneo hilo?
Naam, asante sana na kupata vizuri, na tuko katika eneo la Sagana ambapo tumeweza kuona baadhi ya viongozi mbalimbali wakiweza kujifikisha katika ikulu hii ya Sagana. Tumeweza kuona baadhi ya magavana, kwa mfano gavana wa kaunti ya Nyeri, gavana wa maeneo mbalimbali na pia waliokuwa gavana, kwa mfano aliyekuwa gavana wa Kiambu tayari ameweza kufika, na pia vile vile tumeweza kuona baadhi ya wabunge wakiweza kufika hapa, ndio baadhi ya wawakilishi wadi wakiweza kufika. Na niseme kwamba watu ni wengi sana ambao wamefika hapa, manake kuna viongozi pia wa kanisa ambao wameweza kufika, viongozi mbalimbali katika jamii pia wameweza kualikwa na tayari wameweza kufika hapa. Kufikia sasa ni watu ambao watu tu wanaendelea kujaajaa katika ikulu hii, wakiwa tu wanangoja rais aweze kufika na mkutano huu uweze kuanza. Tumeweza kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao wanafika hapa na wengi wanasema bado pia kwa wao maudhui ama madhumuni ya mkutano huu bado hawaijui kabisa na hawajui watakuwa wakijadilia nini ama wakiambiwa nini. Pia wao ni ngoja ngoja tu waweze kusikia rais atakuwa na mambo gani ya kuambia. Pia niseme kwamba katika eneo hili baadhi ya watu ambao tumeweza kuzungumza nao wakazi wamekuwa wakiweza kutaka ama wakipendekeza kwamba mambo ambayo wangetaka sana yakuwe yakiangaziwa ni maswala ya kilimo. Wanasema kwamba uchumi haufanyi vizuri, hivyo basi na mlima ama eneo la Mlima Kenya wengi hutegemea ukulima, wanataka maswala ya kilimo yaangaziwe sana. Pia kuna maswala ya siasa. Kama unavyojua rais anatarajiwa kustaafu mwaka wa 2022. Kuna maswala ya nani atarithi kiti chake kama kiongozi wa eneo hili ama kiongozi wa jamii ambazo ziko katika eneo hili. Kuna maswala hayo ambayo labda viongozi wangetaka yakuwe yakiangaziwa na pia vile vile wakazi. Na kuna swala pia la BBI. Tunajua kwamba kuna baadhi ya viongozi wa eneo hili ambao tayari wametoa sauti yao ama msimamo wao kuhusu swala hili, na hivyo basi tunatarajia labda baada ya mkutano huu watakuwa wakiweza kutoa taarifa kuhusu swala hilo. Manake kuna mambo ambayo baadhi ya viongozi na wakazi wa eneo hili wamekuwa wakisema wanataka yaangaziwe, haswa hata baada ya idadi ya watu ama ya Wakenya kuweza kutolewa. Kuna baadhi ya Wakenya ama kuna baadhi ya viongozi wa eneo hili ambao wanahisi kwamba basi eneo hili halina uwakilishi wa kutosha, hivyo basi wanataka mkutano kama huu ukifanyika, basi waweze kujua kama mabadiliko ambayo yanasemekana yatafanyika ya kikatiba haswa kupitia BBI itakuwa ikiangazia masuala hayo ya watu kuwakilishwa. Pia vile vile viongozi tumeweza kuona wakijitokeza wakisema kwamba eneo hili limeachwa nyuma, wanataka masuala ya maendeleo katika eneo hili pia yaweze kuangaziwa. Na tunajua kwa mfano tunatarajia kwamba mwakani ama labda mwaka ujao barabara kubwa kutoka Nairobi kufika Nyeri itakuwa ikiweza kurekebishwa ama kupanuliwa, na tunatarajia kwamba kaunti kadhaa zitaweza kunufaika kutoka mradi huu. Na pia kwa mfano kwa kilimo, tunajua serikali imetenga takriban shilingi bilioni 3 kwa sekta ya kahawa. Basi tunatarajia baada ya kuzungumza na rais masuala haya yatakuwa yakiangaziwa na pia wakazi, maanake tumeweza kuona kama nilivyosema, isipokuwa tu viongozi ambao wamechaguliwa na watu, kuna viongozi ambao ni viongozi wa jamii, wote wameweza kualikwa, watu ambao wanaitwa grassroots leaders wameweza kufika. Tumeweza kuona ambao baadhi yao ambao tunawajua hapa wakiwa wanasema kwamba wamealikwa kufika. Hivyo basi itakuwa tu ni mkutano wa rais na viongozi kutoka wale viongozi waliochaguliwa, magavana hadi wawakilishi wa wodi, lakini pia viongozi wa kanisa, viongozi wa miji na vijiji, wote wako hapa ili waweze kusikia rais atasema nini. Lakini kufikia sasa bado rais hajafika, bado anatarajiwa kufika, bado hatujafahamu vizuri atafika saa ngapi, lakini tuseme kwamba kufikia sasa viongozi wengi wameweza kufika, magavana na pia wawakilishi wodi wote wameweza kufika, na zaidi ama kando na viongozi hao ambao wamechaguliwa, kuna watu ambao hufanya kazi ya Usimamishi ama usimamizi wa mitaa ama kwa mfano administrators kama vile wakuu wa kaunti, wakuu wa kaunti ndogo, machifu, naibu wao wote wameweza kuanza kufika hapa kwa mkutano huu. Ni mkutano ambao tutaweza tu kuwa tukifuatilia tuweze kujua ni nini inaongelewa na kadhalika, na tutakuwa tukikujuza mtazamaji ni nini inaendelea katika eneo hili ama katika ikulu hii ndogo ya Sagana iliyo katika kaunti ya Nyeri. Rashid.
Naam, labda pinde kabla ni kuache ili ufuatilie kwa karibu, nataka unijengee picha tu kwa viongozi. Kumbuka kwamba eneo la Mlima Kenya kuna kambi mbili, licha ya kwamba wapo wako chini, wengi wao wako katika chama cha Jubilee, lakini ndani yake kuna wale ambao wanaegemea Tanga Tanga, wengine wanaegemea Kieleweke. Nijengee picha ya viongozi hawa wakati wamekutana katika eneo la Sagana.
Naam, unajua ni jambo ambalo ni jambo muhimu sana uliloleta ya kwamba katika eneo hili la Mlima Kenya kumekuwa na hilo swala la viongozi ambao ni viongozi wengine wa mrengo mmoja na viongozi wengine wa mrengo mmoja wakiegemea kwa mfano Kieleweke, na wengine wanasema kwamba wako katika Tanga Tanga. Niseme kwamba viongozi hawa wameweza kufika. Kwa mfano tumeweza kuona msimamizi wa wanawake kule Laikipia Cate Waruguru, tumeweza kuona akiweza kufika. Ni mmoja tu watu ambao wamesemekana sana kuwa wako katika mrengo wa Tangatanga. Pia vile vile tumeweza kuona watu ambao kwa mfano mbunge wa eneo la Nyeri ya kati ama Nyeri Town ameweza kufika. Hivyo basi tumeweza kuona watu wa mirengo tofauti, na kusema ukweli, baadhi ya watu walikuwa wanatarajia mkutano huu watu wengi hawatahudhuria, haswa viongozi ambao wanaonekana kuwa ni kama hawajaridhishwa na kazi ambayo Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akifanya, lakini tumeona wengi sana wakiwa wamefika, watu ambao wamefika hapa idadi yao iko juu sana. Hivyo basi tuseme kwamba wale ambao wamekuwa wakimpinga wamefika, wale ambao hawajakuwa wakimpinga ambao wanamuunga mkono wamefika pia, na kuna pia watu, baadhi ya watu ambao hawakutaka kutajwa sana, wanasema kwamba labda pia wanatarajia katika mkutano huu labda kuna baadhi ya watu ambao kidogo watapewa vile watu wanasema mtaani somo, manake hawajakuwa wakitii amri za chama cha Jubilee na pia amri za kiongozi wa eneo hili. Hivyo basi inatarajiwa kwamba viongozi hawa watakapofika pale katika ikulu ama rais atakapokuwa akiwahutubia ama akiwazungumzia, basi maswala haya yatakuwa yakiwekwa sawa. Lakini kufikia sasa wote wa upande zote mbili tayari wamefika, wanangoja tu rais aweze kufika ili mkutano huu uanze rasmi. Rashid.
Naam, asante sana Martin Munene. Sisi yetu ni kusubiri na kuweza kuangalia atakayojadiliwa. Mengine yote ni labda ni hisia, mitazamo, lakini ukweli wa mambo rais ndiye anajua ni kwa nini ameitisha kikao na viongozi kutoka Mlima Kenya 4000. Kwa hiyo tutasubiri tuweze kuangalia itakuwa vipi, watazungumza kitu gani.